Recognizing that the frequency and severity of climate change events are likely to increase as the capacity of nature to self-regulate continues to weaken due to environmental degradation, there is need to ensure preparedness by, among others, guarding against environmental degradation that contribute to the devastating phenomena. The industrial sector is often blamed for contributing towards degradation of the environment. It is essential that as we industrialize, commitment to environmental sustainability is translated into action that will help member states to better prepare for climate-induced hazard in future. As I conclude, Your Excellency, allow me to once again thank Your Excellency, sir, for gracing this occasion, but more importantly, for the steps which you're taking, which will have a big impact in SADC integration agenda, together with impact on the economy of Tanzania. Allow me also to thank the Minister and staff of the Minister of Industry and Trade in collaboration with Minister of Foreign Affairs and East African Cooperation of the United Republic of Tanzania for the hard work in preparing for this Industrialization Week. Let me also thank the Interim Secretariat of SADC Business Council for supporting the SADC Secretariat to prepare and make this event a success. While thanking the Interim Secretariat of the Business Council, let me also recognize the private sector and the captains of industry, the international community, civil society, the academia, and the youth present here. It is my hope that such show of cooperation will continue to punctuate our effort to industrialize and ultimately to achieve deeper regional integration. Mheshimiwa Shamte, you are taking over. Tunakuomba sana kwamba Interim Business Council ilikuwepo, lakini sasa tunazindua SADC Business Council. Ni matumaini yetu kwamba Business Council itakuwa na secretariat yake. Kwa hiyo katika mwaka huu nafikiri ni moja ya kazi kubwa ambayo tunakukabidhi ili uweze kuifanyia kazi. Tunaishukuru interim NEPAD kwa kuwa interim, lakini interim isije ikawa ni permanent. I submit. Thank you, Your Excellency.
Thank you so much, Dr. Tax, for actually telling us a bit of history around the SADC Industrialization Week, and this is the fourth phase, and importantly, for encouraging us in particular to look for solutions so that at the end of the day, we do have and we are able to lower costs of production. And for the case of Tanzania, you called us upon to utilize the opportunities that are coming upon through the SADC Industrialization Week and importantly also the summit. Thank you so much.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba uniruhusu utambue uwepo wa Mr. Thabo Andrew Mokono, Waziri wa Maendeleo ya Uchumi, Mazingira na Utalii kutoka Jimbo la Limpopo, Afrika Kusini. Mheshimiwa Rais, sasa ni zamu ya mawaziri wa viwanda na biashara. Kwa heshima kubwa, naomba sasa nimkaribishe Balozi Amina Ali, Waziri wa Biashara na Viwanda kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, atoe maelezo ya wizara yake. Mheshimiwa, kwa heshima kubwa, karibu.
Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Kabudi, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, ndugu yangu Bwana Bashige, waheshimiwa mawaziri wa Tanzania na mawaziri wa SADC, Dr. Stergomena Tax, Katibu Mtendaji wa SADC, ndugu makatibu wakuu wote wa Tanzania na SADC, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, Waheshimiwa wabunge na wawakilishi, Mama Mwenyekiti Baraza la Sekta Binafsi la SADC, Bwana Salum Shamte, Mwenyekiti Bodi ya Taasisi ya Sekta Binafsi, ndugu washirika wa maendeleo, viongozi wote waliopo hapa wanaongoza sehemu za vyombo vya ulinzi na usalama na sehemu zingine mbalimbali, pamoja na wafanyabiashara wetu, wazee wetu waliofika hapa, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia tukaweza kukutana asubuhi hii tukiwa wenye furaha katika hafla hii adhimu ya ufunguzi wa maadhimisho na maonyesho ya 4 ya wiki ya viwanda kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ya SADC. Pili, Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii nikikushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa maadhimisho na maonyesho haya. Uwepo wako katika shughuli hii leo kunadhihirisha upeo wako wa kuona mbele, hamasa yako na msimamo wako thabiti wa kutuletea Tanzania ya viwanda na kutufikisha kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana na hongera sana. Mheshimiwa Rais, uchumi wa viwanda ni mtambuko, yani cross cutting, kwani kufanikiwa kwake kunategemea sana kuimarika kwa sekta nyingine kama vile elimu ya sayansi, teknolojia, uhandisi na maendeleo ya tafiti, research and development katika nchi. Kwa kulitambua hilo, Mheshimiwa Rais, uliamua kuongeza bajeti kwa Wizara ya Elimu ili kumwezesha kila Mtanzania kupata elimu bila ya malipo na hivyo kutoa fursa kwa vijana wetu wengi zaidi waweze kupata elimu ya juu inayolenga shabaha ya kuwa na taifa lililoendelea kiviwanda na kuongeza ajira na kuwa na uchumi imara. Tunakushukuru sana, tunakupongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wahenga wamesema asiye na macho haambiwi tizama, lakini ukweli utabaki ukweli, na kwamba sote tunashuhudia jinsi inavyopambana katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa na miundo bora kabisa katika bara la Afrika, kama vile ujenzi wa reli ya kisasa SGR na ujenzi wa barabara za viwango vitakazounganisha mikoa yote ya Tanzania. Nchi nyingi zilizoendelea waliimarisha miundombinu na kuungana nchi nzima ili kuhudumia nchi za jirani na kukuza biashara na viwanda kutoka bidhaa za ndani na za nchi za jirani na nje kabisa ya Afrika. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza kwa uamuzi wako huo na tunakuunga mkono kwa sababu tunakuona na tunaona tunakoelekea. Ndugu zetu wa SADC, mnakaribishwa kuona maendeleo yetu na tuko tayari Tanzania kuwahudumia. Lakini pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wako wa mfano. Mheshimiwa Rais, wataalamu wanaamini katika utatu, yani 3 E's. Kwanza ni energy, yani nishati, mazingira environment na uchumi. Kwamba ili uweze kuendelea kiuchumi na kuwa na jamii yenye furaha na ustawi endelevu, ni lazima uwekeze kwenye nishati, kwenye mazingira bora na kuongeza kipato. Moja kati ya changamoto kubwa kabisa inayozorotesha maendeleo ya viwanda katika nchi nyingi za jumuiya ya SADC ni udhaifu wa miundombinu yake pamoja na uhaba wa nishati. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa uthubutu na kwa ujasiri kutekeleza lile wazo la muasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la kujenga bwawa kubwa la aina yake ya kutoa umeme ili kutuwezesha kujihakikishia nishati ya umeme na ya uhakika na kutunza mazingira yetu. Uamuzi wako huu, Mheshimiwa Rais, umeongeza uhakika wa nishati sio tu kwa Tanzania bali, Mheshimiwa Rais, kwa Afrika nzima. Sasa tumejiunga na wazalishaji wakubwa wa nishati Afrika. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kabla ya kuanza kutekeleza sera na mikakati yetu kujitetea maendeleo, suala la ulinzi na usalama ni la muhimu, lina umuhimu wa kipekee ambalo wewe pamoja na Rais wa Zanzibar Na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein mnashirikiana kikamilifu katika kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Na sisi wananchi tuna imani na matarajio makubwa sana kwa uongozi wenu, na Tanzania na Zanzibar ya viwanda inawezekana. Ndugu zetu wa SADC, Tanzania itaendelea kuwa ni kisiwa cha amani. Mheshimiwa Rais, mimi si msemaji wa siku hii ya leo, nimetoka kuamkia na kutoa salamu fupi, lakini nimeona niyaseme haya ili kufikisha ujumbe kwa wenzetu, wageni wetu, ndugu zetu, wapenzi wetu, wakati tukiwa katika tukio hili muhimu sana ambalo linatarajiwa kutokea tena nchini kwetu baada ya miaka 15 ijayo. Kabla ya kumalizia kutoa salamu zangu, naomba kwa mara nyingine tena nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu kwa uongozi wenu mahiri hadi kufikia siku hii ya leo ambapo maadhimisho na maonesho ya 4 ya siku ya viwanda yanatarajiwa kufunguliwa rasmi. Pia naomba niwashukuru na wapongeze sana makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu pamoja na wataalamu wetu wote wa Serikali ya Muungano Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao wamefanya kazi kubwa kuandaa shughuli hii. Natambua haikuwa kazi rahisi, lakini Watanzania tukiamua, Mheshimiwa Rais, tunaweza. Baada ya salamu hizo, Mheshimiwa Rais, nasema asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Amina Ali, Waziri wa Biashara na Viwanda kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, sasa ni zamu ya kupata maelezo kutoka kwa Waziri wa Viwanda na Biashara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima kubwa, naomba sasa nimwalike Mheshimiwa Innocent Bashungwa Mbunge, Waziri wa Viwanda na Biashara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atoe maelezo ya wizara yake na baadaye aweze kukukaribisha kuzungumza na mkutano huu.
Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mama yetu, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Amina Ali, Waziri wa Viwanda na Biashara wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wote kutoka nchi za SADC, waheshimiwa manaibu waziri, Mheshimiwa Suleiman Sadiki, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Mazingira. Natambua uwepo wa Mheshimiwa makamu mwenyekiti Kanali Masudi wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu wote kutoka nchi za SADC, Charity Mwiya, mwenyekiti wa SADC Business Council, Dr. Stergomena Tax, katibu mtendaji wa SADC, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, Bwana Salum Shamte, mwenyekiti bodi ya taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF, Bwana Peter Vandel, katibu mtendaji baraza la sekta binafsi la SADC, washirika wa maendeleo, Bwana Patel, mwenyekiti wa Confederation of Tanzania Industries CTI, Bwana Ali Mfuruki, mwenyekiti wa CEO Roundtable Tanzania, Bwana Albert Mchanga, kamishina wa viwanda na biashara, Kamisheni ya Umoja wa Afrika AU, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari ya asubuhi. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa tukiwa salama wa afya, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha salama ndugu zetu kutoka nchi za SADC na duniani kote kuja kuhudhuria wiki ya viwanda vya SADC hapa Dar es Salaam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni sana, karibuni Dar es Salaam, famously known as the Haven of Peace. Tunawakaribisha sana. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yako Siku hii muhimu ya uzinduzi wa maadhimisho na maonyesho ya 4 ya wiki ya viwanda vya SADC yanayoanza leo tarehe 5 na kumalizika tarehe 9 Agosti mwaka 2019. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kukubali kutenga muda na kuja kutufungulia maadhimisho na maonyesho haya ya jumuiya yetu ya SADC. Tumefarijika sana na uwepo wako mahali hapa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa ninaomba kukujulisha kuwa maandalizi ya maadhimisho na maonesho ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC kwa mwaka 2019 yameenda vizuri na yameshirikisha kikamilifu wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa namna ya kipekee kabisa, ninaomba nikushukuru wewe binafsi, Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu viongozi kwa uongozi wenu mahiri katika hatua zote za maandalizi. Ninaomba pia kuwashukuru makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu pamoja na wataalamu wetu wote ambao wamehusika katika maandalizi ya maadhimisho na maonyesho haya. Tunawashukuru sana. Ninaomba pia kutumia nafasi hii kuishukuru Secretariat ya SADC kwa ushirikiano mkubwa ambao wameutoa kwetu katika hatua zote za maandalizi. Nashukuru pia uongozi wa kituo cha mikutano cha AIC kwa namna ambavyo wameshirikiana nasi katika maandalizi. Na vishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo wamekuwa bega kwa bega na sisi tangu tulipoanza maandalizi haya. Nawashukuru Tanzania Port Authority, Puma Energy Tanzania, TTCL, Vodacom, Tigo, Timea, CRDB, TANAPA, TPSF na wadau wengine wote kwa ujumla wao ambao kwa namna moja au nyingine wamejitolea kwa hali na mali kufanikisha mkutano huu. Tunawashukuru sana. Naomba pia kutumia nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari na vyombo vyetu vya habari kwa namna walivyosimamia kikamilifu swala la kuelimisha umma kuhusu maadhimisho na maonyesho haya. Wamefanya kazi nzuri sana, mwitikio wa wananchi umekuwa wa kuridhisha. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri waandishi wa habari. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, chimbuko la maadhimisho na maonyesho ya wiki ya viwanda vya SADC ni maelekezo mliyoyatoa kwenye mkutano wenu wa wakuu wa nchi na serikali uliofanyika mwezi Agosti mwaka 2015 mjini Mbabane, Eswatini. Katika maelekezo hayo, pamoja na mambo mengine, mlizitaka nchi wanachama kutekeleza kwa vitendo mkakati wa viwanda wa SADC wa mwaka 2015 hadi mwaka 2063. Katika kutekeleza maelekezo hayo mlioyatoa, Baraza la Mawaziri la SADC lililokaa mwezi Machi 2016 lilielekeza Sekretarieti ya SADC kushirikiana na sekta binafsi kuandaa mpango wa kutekeleza kwa vitendo mkakati wa viwanda wa SADC. Katika kikao hicho, pamoja na masuala mengine, ilikubalika kuwa maadhimisho na maonyesho ya wiki ya viwanda kila mwaka yafanyike kwa mwenyeji na mwenyekiti wa mkutano wa wakuu wa nchi na serikali. Baada ya makubaliano hayo, maadhimisho ya kwanza ya maonyesho hayo yalifanyika nchini Eswatini mwaka 2016, ya pili yalifanyika nchini Afrika Kusini mwaka 2017 na ya tatu yalifanyika nchini Namibia mwaka 2018. Mwaka huu Tanzania tumepewa heshima kubwa ya kuandaa maadhimisho ya 4. Maonyesho yanafanyika katika kipindi muhimu sana ambapo nchi zetu za SADC zimeweka msisitizo mkubwa katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Ni dhahiri serikali yako imekuwa ikiusimamia ujenzi wa uchumi wa viwanda kwa umahiri mkubwa na matokeo yake yanaonekana wazi kwa wananchi na kwa jamii ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa miradi mikubwa ya ujenzi wa reli ya kisasa, kufufua shirika letu la ndege ATCL, miradi ya kufua umeme wa uhakika na ujenzi wa bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga. Mheshimiwa Rais, jitihada hizi za serikali Zikiambatana na utekelezaji wa blueprint zinazidi kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuwekeza hapa Tanzania. Na mazingira haya wezeshi ambayo tunazidi kuyaboresha, Mheshimiwa Rais, ni kwa ajili ya sekta yetu binafsi, lakini kwa ajili ya our brothers and sisters kutoka kwenye nchi za SADC kutumia Tanzania kama nchi ya kuzalisha bidhaa na huduma mbalimbali kwa ajili ya nchi zetu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa kuendelea kusukuma mazingira ya wezeshi yawepo. Kwa hiyo natoa wito kwa CTI, TPSF, CEO Roundtable, TCIA, amkeni, tumieni wiki ya viwanda vizuri ku leverage na ku network na wenzetu kutoka nchi za SADC ili tuzidi kuitumia Tanzania na mikakati mizuri na miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya tano tunaendelea kuiweka ili wenzetu mshirikiane nao kuhakikisha tunatumia vizuri hii miundombinu na Tanzania inakuwa ni nchi ya uzalishaji kwa ajili ya wananchi wetu wa nchi za SADC pamoja na dunia. Mheshimiwa Rais, maadhimisho na maonyesho ya wiki ya viwanda vya SADC hutoa fursa kwa wazalishaji kuonesha bidhaa zinazotengenezwa katika viwanda vilivyopo katika nchi wanachama wa SADC. Hivyo, maonyesho haya hutumika kuonesha kwa vitendo maendeleo ya viwanda ndani ya jumuiya yetu, ikiwa ni utekelezaji wa mkakati na mpango wa kuendeleza viwanda wa SADC. Maonyesho haya hutoa pia fursa kwa washiriki kubadilishana uzoefu, taarifa mbalimbali na kukuza mahusiano endelevu ambayo ni muhimu katika kuimarisha jumuiya yetu ya SADC kiuchumi. Maonesho huenda sambamba na midahalo yenye mada mbalimbali ambazo hutoa nafasi ya kujadili fursa na changamoto na pia kuhamasisha zaidi wadau kushiriki katika shughuli za maendeleo ya viwanda na biashara ndani ya jumuiya. Mheshimiwa Rais, napenda kufahamisha kuwa kauli mbiu ya maadhimisho haya ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC kwa mwaka 2019 ni A Conducive Environment for Inclusive and Sustainable Industrial Development, Increased Intra-Regional Trade and Job Creation, ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili ni mazingira wezeshi kwa maendeleo jumuishi na endelevu ya viwanda, ongezeko la biashara na ajira kikanda. Kauli mbiu hii imezingatia malengo ya mkakati wa uendelezaji viwanda wa SADC ambao unazingatia uendelezaji viwanda, ukuzaji wa biashara ndani ya jumuiya na uzalishaji ajira. Aidha, kauli mbiu hii inaendana pia na malengo yaliyomo katika Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025, mpango mkakati wa kitaifa wa maendeleo ya viwanda, yani Integrated Industrial Development Strategy 2025, na mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa miaka 5. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla Tanzania imekuwa ikifanya vizuri katika biashara ndani ya SADC. Takwimu zinaonyesha kuwa mauzo ya Tanzania kwenda nchi za SADC kwa mwaka 2018 yalikuwa dola za Marekani milioni 999 na senti 64 ikilinganishwa na dola za Marekani milioni 877 na senti 8 mwaka 2017. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 12.16. Wakati huo uingizaji wa bidhaa kutoka SADC uliongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 600.64 hadi kufikia dola za Marekani milioni 604.32 mwaka 2018, sawa na ongezeko la asilimia 0.61. Mheshimiwa Rais, pamoja na takwimu hizi bado kuna fursa kubwa kama waliotangulia kusema intra-trade, yani kufanya biashara baina ya nchi za Afrika, bado kuna fursa kubwa lakini hatujazitumia. Ni matumaini yangu kwamba kupitia wiki ya SADC hapa Tanzania tutatumia muda mzuri kuweka mikakati na kujadili zile changamoto na bottlenecks zilizopo ili kuzifungua kuweza kuongeza Afrika kufanya biashara baina ya sisi na kuongeza hizi takwimu. Baadhi ya bidhaa muhimu ambazo Tanzania inauza SADC ni pamoja na madini mbalimbali kama vile tanzanite na dhahabu, bidhaa za kilimo kama vile chai na kahawa, bidhaa za viwandani kama vile plastiki, sigara, saruji, marumaru na madawa na vifaa tiba.
Bidhaa ambazo Tanzania inanunua kwa wingi kutoka nchi za SADC zinahusisha magari, mbegu za mahindi, gesi, mabati, vilainishi yani lubricants, bia na sukari. Bidhaa hizo zinatoka zaidi katika nchi za Afrika Kusini, Zambia, Mauritius na Malawi. Mheshimiwa Rais, Tanzania inanufaika pia na miradi mbalimbali ya ushirikiano inayotekelezwa katika nchi za SADC, hususan miradi inayounganisha nchi jirani. Miradi hii ni kama vile mradi wa maendeleo ya nishati ya umeme unaounganisha Tanzania na Zambia, mradi wa vituo vya pamoja vya forodha vya mpakani kati ya Tanzania na Zambia eneo la Tunduma, na kati ya Tanzania na Malawi eneo la Nakonde, mradi wa maendeleo ya maji na uendelezaji wa bonde la Mto Songwe, mradi wa daraja la umoja kati ya Tanzania na Msumbiji na uimarishaji wa miundombinu ya reli ya Tazara na bandari. Mheshimiwa Rais, hatua ambazo serikali inaendelea kuchukua za kuboresha shirika letu la usafiri wa anga zitaendelea kukuza na kuimarisha zaidi ushirikiano na biashara ya Tanzania na jumuiya kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, baada ya maneno hayo ya utangulizi, ninaomba sasa kujulisha kuwa jumla ya washiriki wapatao 3001 kutoka nchi za SADC ikiwemo Tanzania wanashiriki katika kuonyesha na katika midahalo mbalimbali. Jumla ya waonyeshaji yani exhibitors ni 1576 ambapo Watanzania ni 1404, waliotoka nje ya Tanzania ni 172. Maeneo ambayo yanatumika katika maonyesho haya ni eneo lililoko mbele ya ukumbi huu wa mikutano ambalo Mheshimiwa Rais umepata kulitembelea, lakini pia eneo la Karimjee na eneo la viwanja vya Gymkhana. Ni matumaini yetu kuwa wazalishaji, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla watatumia ipasavyo fursa mbalimbali zinazotokana na maonyesho haya. Bado tunaendelea na zoezi la kuhamasisha wananchi na wadau wengine kwa ujumla kuchangamkia fursa hizo ambazo tunaamini kuwa zitaongeza ari ya kufanya vizuri zaidi katika uendelezaji viwanda na biashara ndani ya jumuiya. Mheshimiwa Rais, napenda pia kufahamisha kuwa katika programu ya maadhimisho na maonesho kutakuwa na mijadala mbalimbali itakayohusu masuala kadhaa ya uendelezaji viwanda na biashara. Mheshimiwa Rais, siku ya Ijumaa tarehe 9 Agosti, wageni wetu watapata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda nchini. Jumla ya viwanda vitakavyotegemea kutembelewa ni 20, ambapo 14 ni vya Tanzania bara na 6 ni vya Zanzibar. Ziara hiyo inalenga kutoa nafasi kwa wageni wetu kushuhudia na kujifunza zaidi kuhusu juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5 kwa kushirikiana na sekta binafsi nchini na ujenzi wa uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema maneno haya, kwa heshima kubwa ninaomba sasa nikukaribishe uongee na wananchi wa nchi za SADC kupitia hadhara hii na hatimaye kutufungulia rasmi maadhimisho na maonesho haya ya wiki ya viwanda ya SADC kwa mwaka 2019. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge, waziri wa viwanda na biashara, akimalizia hotuba yake sasa na kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, tukae. Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, Katibu Mtendaji wa SADC, waheshimiwa mawaziri wa viwanda na biashara wa SADC mlioko hapa mkiongozwa na Mheshimiwa Waziri Bashungwa, waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wengine mlioko ndani ya SADC ambao mko kwenye mkutano huu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa watendaji kutoka Secretariat ya SADC, ndugu washiriki wa wiki hii ya viwanda kutoka nchi za SADC, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa Mzee Butiku pamoja na Mzee Warioba, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, wawakilishi wa sekta binafsi ndani ya SADC, waheshimiwa wageni wengine wote, mabibi na mabwana, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa.
Awali ya yote, napenda niwashukuru waandaaji wa wiki hii ya viwanda kwa kunialika kuja kufungua maadhimisho haya ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC. Ninawashukuru sana pia kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya kupitia wizara yetu ya viwanda na biashara. Kwa kweli hii ni heshima kubwa kwa Tanzania. Asanteni sana. Napenda pia nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kuwakaribisha sana wageni wetu wote hapa nchini, hususan kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Dar es Salaam maana yake ni mahali salama au mahali pa amani. Hivyo basi hapa mpo kwenye mikono salama, na wasi mjisikie mpo nyumbani. Tanzania ni nyumbani kwenu. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, sekta ya viwanda ni muhimili muhimu kwa maendeleo ya taifa lolote. Viwanda ni muhimu katika kukuza uchumi. Viwanda ni muhimu katika kupambana na umaskini pamoja na kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Viwanda ndivyo vilivyochochea ukuaji uchumi na kuyaletea utajiri mkubwa mataifa yaliyoendelea ikiwemo Marekani, Japani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa na kadhalika. Aidha, tumeshuhudia kwenye miaka ya hivi karibuni nchi za Asia ambazo kwenye miaka ya 1960 na miaka ya 1970 tulikuwa na viwango vinavyoshabihiana kimaendeleo kama vile China, India, Korea ya Kusini, Malaysia, Thailand, Vietnam na kadhalika. Nazo zimepiga hatua kubwa kimaendeleo kupitia sekta ya viwanda. Kwa ujumla, historia ya mataifa yaliyoendelea inatufundisha kwamba hakuna njia ya mkato kufikia mapinduzi ya kiuchumi, ni lazima tupitie kwenye mapinduzi ya viwanda. Indeed, it is my firm convictions that industrialization forms part of the major preconditions for economic takeoff in Africa. Hata hivyo, kwa bahati mbaya sana, licha ya umuhimu wa viwanda katika maendeleo ya nchi zetu, mchango wa sekta ya viwanda katika nchi nyingi za Afrika na SADC bado ni mdogo sana. Sekta hii inachangia wastani wa 10% tu ya pato la taifa, na katika jumuiya yetu ya SADC inachangia 11% pekee. Aidha, kwa sasa mchango wa bidhaa za viwandani za Afrika duniani ni chini ya 3%, na hii ni kwa mujibu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, na nimemwona mwakilishi wa benki ya African Development Bank yuko hapa. Ingawa katika miaka ya karibuni kumekuwa na msukumo wa kukuza sekta ya viwanda barani Afrika, kiwango cha ukuaji wa sekta hii bado ni kidogo sana. Waheshimiwa viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, kwa sababu ya kutokuwa na viwanda, nchi za Afrika zimebaki kuwa maskini. Tumeendelea kuwa wazalishaji wa malighafi kwa ajili ya mataifa yenye viwanda, na huu ndio ukweli. Na kwa kuwa malighafi hizi hazijaongezewa thamani, tunaziuza kwa bei ndogo sana. Kwa sasa inakadiriwa kuwa 62% ya mauzo ya nje kutoka barani Afrika ni bidhaa ghafi, yani primary goods. Hiki ndicho kiwango kikubwa kabisa ikilinganishwa na mabara yote. Mara nyingi wanunuzi wa bidhaa ghafi ndio wanunuzi wa bei, ndio waamuzi wa bei, kwani wasipozinunua hatuna kwa kuzipeleka. Mwenendo huu ndio umewadidimiza sana wakulima wetu kutokana na kutotabirika kwa bei. Kwa upande mwingine, nchi zetu zimeendelea kuwa waagizaji wa bidhaa za viwandani kutoka nje, na bidhaa hizo zinazotokana na malighafi zetu huuzwa kwa bei kubwa sana. Waamuzi wa bei ni hao hao wenye viwanda. Kwa maneno mengine, Sisi hatuna nguvu ya kupanga bei ya mazao ghafi yetu, lakini pia bei ya bidhaa tunazoagiza kutoka nje. Hatuna kabisa nguvu kwenye soko. Huu nao ndio ukweli. Aidha, nchi za Afrika zimebaki kuwa wazalishaji wa nguvu kazi kwa ajili ya mataifa yenye viwanda, yani labor exporter. Sisi sote tu mashuhuda wa vijana wetu wengi wanaotafuta kila mbinu kuikimbia Afrika na kwenda Ulaya au Marekani, hata kwa kuhatarisha maisha yao. Zaidi ya hayo, kutokana na kutokuwa na viwanda, ulali wa biashara kati ya Afrika na mabara mengine umekuwa sio mzuri. Kwa mfano, mwaka 2017 thamani ya biashara kati ya Afrika na Umoja wa Ulaya, European Union, ilikuwa euro bilioni 280, lakini sisi tulinunua bidhaa za euro bilioni 149 kutoka Ulaya na tukawauzia bidhaa za euro bilioni 131. Hata hivyo, 60% ya bidhaa tulizowauzia zilikuwa ghafi. Sababu kubwa ya urari wa biashara usio sawa ni kwamba sisi tunauza bidhaa ghafi ambazo thamani yake ni ndogo sana. Mathalani, kilo moja ya kahawa ghafi kwenye soko la dunia ni takribani dola ya Marekani 1.5 hadi dola 3. Lakini ili kununua kilo moja ya kahawa iliyosindikwa unalipa wastani wa dola 10 hadi 15. Na hii inathibitisha kwamba Africa produce what it does not consume and consumes what it does not produce. Ni lazima tubadilike mwelekeo huu. Africa must produce, process as well consume. Ndugu zangu viongozi, vile vile kwa sababu ya kukosekana kwa viwanda, biashara miongoni mwa nchi za Afrika, intra-Africa trade ambayo imezungumzwa pia na viongozi waliotangulia, imebaki kuwa ndogo sana, ni chini ya 20%, wakati Latin America ni wastani wa 30%, Asia ni 40%, Ulaya ni zaidi ya 60%, na kwenye jumuiya yetu ya SADC ni 22% tu. Huu ndio ukweli. Ndugu zangu viongozi na ndugu washiriki, ni dhahiri kwamba katika mazingira kama haya kuna upotevu mkubwa wa fedha za kigeni, kwani fedha zetu nyingi tunazitumia kuagiza bidhaa kutoka nje badala ya kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo inayoweza kutokomeza umaskini. Kwa maana pana, ukosefu wa viwanda unaifanya Afrika iendelee kuwa na uchumi tegemezi na hivyo kubakia ndani ya mduara wa umaskini, yaani the vicious circle of poverty. Hii ndiyo gharama ya kutokuwa na viwanda. Na hapa nimetoa mfano michache kuwadhihirishia kuwa mapinduzi ya viwanda ni njia ya lazima kuipitia kuelekea ukombozi wa kweli kiuchumi. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, kwa kuzingatia hayo yote, napenda kutumia fursa hii kuzipongeza nchi zote wanachama wa SADC kwa kuanza kuchukua hatua mbalimbali za kukuza sekta ya viwanda, hususan kupitia mkakati wa SADC wa maendeleo ya viwanda, yani the SADC Industrialization Strategy and Roadmap 2015 up to 2063. Mkakati huu umejengwa katika nguzo kuu tatu. Kwanza, maendeleo ya viwanda kama kichocheo cha mageuzi ya kiuchumi na kiteknolojia. Pili, kuongeza ushindani wa bidhaa za viwandani, na tatu, kutumia mtangamano wa kikanda na jiografia yetu kwa ajili ya maendeleo ya viwanda na ya kiuchumi. Nina matumaini makubwa kuwa endapo mkakati huu utatekelezwa ipasavyo, sekta ya viwanda itakuwa kwa kasi kubwa kwenye ukanda wetu. Nipongeze pia SADC kwa kufikia uamuzi wa kuwa na wiki ya viwanda. Huu ni utaratibu mzuri kwa kuwa unatoa fursa kwa wadau na viwanda kutoka sekta ya umma na binafsi kukutana na kujadiliana kuhusu namna mbalimbali za kukuza na kustawisha sekta ya viwanda kwenye nchi zetu. Nimefurahi sana kusikia kuwa wawakilishi wa taasisi na viwanda mbalimbali kutoka nchi wanachama wa SADC mnashiriki maadhimisho na maonyesho haya. La muhimu zaidi, wiki ya viwanda ya SADC ni fursa ya kubadilishana uzoefu miongoni mwa wadau kuhusu utekelezaji wa mikakati ya miaka 49 ya uendelezaji wa viwanda katika jumuiya yetu kuanzia mwaka 2015 hadi 2063. Nafahamu kuwa haya ni maadhimisho ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC, ambapo ya kwanza yalifanyika nchini Eswatini mwaka 2016, ya pili yalifanyika Afrika Kusini mwaka 2017 na ya tatu yamefanyika nchini Namibia mwaka jana wa 2018. Maadhimisho haya ya 4 yamebeba kauli mbiu isemayo mazingira wezeshi kwa maendeleo endelevu na jumuishi ya viwanda, kukuza biashara na ajira ndani ya jumuiya, yani a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade and job creation. Bila shaka hii ni kauli mbiu mwafaka kabisa wakati huu ambapo mataifa yetu yanafanya jitihada za kuondoa vikwazo mbalimbali vya uwekezaji hususan katika viwanda na kuhamasisha ushiriki mpana zaidi wa nchi ikiwemo sekta binafsi. Na nimefurahi kuona sekta binafsi inawasilishwa vizuri kwenye wiki hii. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, kutokana na jitihada hizi zilizoanzishwa na SADC, mafanikio mbalimbali yameanza kupatikana. Mathalani, mwaka 2016 sekta ya viwanda ilikuwa kwa asilimia 2.6 ikilinganishwa na asilimia 1.5 mwaka 2015. Mchango wa sekta ya viwanda kwenye nchi za SADC pia umeanza kuongezeka. Zaidi ya hapo, na umuhimu zaidi ni kwamba kutokana na jitihada hizi ikiwemo mabadiliko ya kisera, hamasa ya ujenzi wa viwanda kwenye nchi wanachama imeongezeka. Mathalani, kwa upande wetu sisi Tanzania, hivi sasa tumeweka mkazo mkubwa katika ujenzi wa viwanda hususan vyenye kutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi nchini na pia ambazo bidhaa zake zinatumika kwa wingi hapa nchini. Kwa kipindi cha miaka mitatu cha serikali ya awamu ya 5, ukijumlisha viwanda vikubwa na vidogo, zaidi ya viwanda vipya 4,000 vimeanzishwa. Nimefurahi kuwa kwenye ratiba tumepata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda, lakini nimeambiwa vingine viko mbali kidogo na maeneo haya tunayofungulia. Lakini pia kule Zanzibar nako kuna viwanda kadhaa ambavyo vimefunguliwa. Tunashukuru sana SADC. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, ni wazi kuwa bado tuna safari ndefu ya kuhakikisha sekta ya viwanda inazidi kukua na kuleta mageuzi ya kiuchumi katika nchi zetu. Hivyo basi, ujumbe wangu kwenu na kwa nchi wanachama wa SADC ni huu ufuatao. Kwanza, tuweke kipaumbele kwenye uhawishaji wa teknolojia ya viwanda ndani ya jumuiya yetu na ndani ya Afrika, yani intra-regional and intra-Africa technology transfer, kabla ya kwenda mbali. Sanjari na hii tuuziane malighafi na bidhaa zingine miongoni mwetu ili tukuze mtaji na kuendeleza viwanda ndani ya jumuiya na bara letu kwa ujumla. Kama Namibia wanahitaji mahindi, tuwapelekee mahindi. Kama South Africa wanahitaji korosho, tuwapelekee korosho, tusiziagize mahali pengine. Kama kuna magari yanahitaji kununuliwa kutoka South Africa kuja Tanzania, tuyanunue. Kama ni sukari inatoka Mauritius inakuja Tanzania, tuinunue Mauritius badala ya kununulia kwingine. Ile market ya watu milioni 350 ndani ya SADC, tutakuwa tumejenga uchumi ndani ya SADC countries. La pili, Tujikite kwenye kukuza na kuendeleza ubunifu wa watu wetu pamoja na kuhamasisha matumizi ya teknolojia rahisi, simple technology. Tuna vijana wengi wenye vipaji vikubwa katika sayansi na teknolojia, lakini badala ya kutumia sayansi na teknolojia hii tunakimbilia kwenye mataifa ya mbali na kununua teknolojia kwa gharama kubwa, wakati mwingine isiyosawiri mazingira yetu na mahitaji yetu. Sambamba na matumizi ya teknolojia rahisi ya viwanda, tuhimize zaidi uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo, kwani hivyo ndivyo vinavyogusa watu wengi zaidi katika mataifa yetu. Tutambue kuwa viwanda vidogo ndivyo hukua na kuwa viwanda vikubwa. Tatu, tuelekeze jitihada zaidi katika kujenga mazingira wezeshi kwa ajili ya kukuza sekta ya viwanda. Mazingira haya ni pamoja na nishati ya umeme ya kutosha na ya bei nafuu na ya uhakika na miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Mathalani, hapa nchini tumeanza kutekeleza mradi mkubwa wa umeme wa maji utakaozalisha megawatts 2115 kwenye bonde la mto Rufiji. Katika sekta ya usafiri na usafirishaji tunajenga reli ya kisasa kwa kiwango cha kimataifa, yani standard gauge railway, kuanzia Dar es Salaam kupitia Dodoma hadi magharibi mwa Tanzania. Baadaye tutaiunganisha nchi za jirani hadi Rwanda na Burundi. Hali kadhalika tunajenga barabara, bandari na viwanja ambavyo vingi vimezungumzwa na wale walionitangulia. Nne, tushughulikie vikwazo vyote vinavyochelewesha maendeleo ya sekta ya viwanda. Ndani ya SADC na ndani ya Afrika tunawekeana vikwazo visivyo vya maana ambavyo havifacilitate biashara miongoni mwetu. Katika mataifa yetu tuna utitiri wa taasisi za udhibiti, utitiri wa kodi, utitiri wa tozo, urasimu wa taratibu za uwekezaji, vikwazo vya mipakani na kadhalika. Hivi vyote tuna wajibu sisi ndani ya SADC countries kuvitoa ili tufacilitate biashara ya viwanda katika nchi zetu. Tano, tuhimize sekta binafsi kwenye nchi zetu kuchangamkia fursa za kuwekeza kwenye sekta ya viwanda. Sekta binafsi ndio wahusika wakuu katika kujenga viwanda. Jukumu la serikali ni kutengeneza mazingira mazuri. Hivyo changamkieni fursa zilizopo na sekta binafsi za SADC ziache kulalamika, ziendelee na challenge na kuzitatua challenge. Hakuna vitu vinavyokuja bure bure. They have to face the challenge instead of complaining every day and then. Message sent and delivered. Ndani ya nchi za SADC kuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye viwanda. Tuna madini. Kila nchi karibu kuna madini. Ukienda Namibia kuna madini, South Africa kuna madini, Zambia kuna madini, Tanzania kuna madini, hata Zanzibar kuna madini ya chumvi na kadhalika. Kila mahali kuna madini, kuna madini ya mafuta, kuna madini ya gesi. Kilimo, uvuvi, ufugaji na kadhalika. Soko letu ni kubwa likiwa na zaidi ya watu milioni 350. Tulichangamkie. Tukilitumia vizuri soko hili, nina uhakika nchi ndani ya SADC uchumi wake utapanda sana sana sana. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, kabla ya kuhitimisha, napenda kuwashukuru tena watendaji wa Secretariat kwa heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa maadhimisho haya. Lakini pia nawahimiza mfanye majadiliano yenu kwa uwazi kabisa bila kuficha. Matokeo ya majadiliano na maazimio yetu yatakuwa na manufaa makubwa kwa nchi wanachama wa SADC. Mjielekeze kwenye masuala mahususi yanayoweza kuleta mageuzi. Tusiishie kwenye maneno na makablasha tu. Waafrika tumechelewa sana, hivyo tunapaswa kukimbia wakati wengine wakitembea. Mwisho kabisa, nchi yetu imejaliwa kuwa na vivutio vingi vya utalii ikiwemo mbuga za wanyama, mlima Kilimanjaro, fukwe nzuri, maeneo ya kihistoria na kadhalika. Na wasii mtenge walau muda kidogo mtembelee vivutio hivi. Baada ya kusema hayo, natamka kuwa maadhimisho ya 4 ya wiki ya viwanda vya SADC yamefunguliwa rasmi, na watakieni majadiliano na maazimio mema, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli amefungua rasmi sasa maonesho haya na maadhimisho ya wiki ya viwanda ambayo yanafanyika hapa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, lakini pia maonesho mengine yanafanyika katika viwanja vya Karimjee, lakini pia viwanja vya Gymkhana hapa jijini Dar es Salaam.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sasa
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Na amegusia mambo kadha kadha, lakini pia akiangazia swala zima la umuhimu wa viwanda ambapo ametaja faida mbalimbali ikiwemo ajira, kupunguza umaskini, lakini pia akitolea
one of the activities that we always undertake during the SADC Industrialization Week is to launch the Business Council, and that is the event that will follow. I'd like to call upon the outgoing chairperson of the SADC Business Council, together with the incoming chairman of the SADC Business Council, to stand, to go downstairs and stand as a sign. Yes. Karibu, Mr. Shamte and Charity. And they will together in front of the president, please. So I'm asking you to just step down. You can step down and stand at the front. Yes, please. We've heard from Charity the amazing work that the Business Council undertakes. And the shake of hands that they're going to do right now in front of our president is a sign of handing over. And we will also be having the IT team, please. There will be a video that is officially showing the handover from SADC Business Council Chairperson, Charity, to Mr. Salum Shamte. And everybody in the room, while they're shaking hands, I would ask you to put your hands together, please. Thank you so much for handing over. I understand there are documents that will be handed to Mr. Shamte, and Charity has offered to help during the transition. Thank you so much, Mr. President.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya makabidhiano hayo, kwa heshima kubwa, ratiba inayofuata sasa ni picha za ukumbusho, na tutaanza. Picha ya kwanza itakuwa ni waheshimiwa mawaziri wote kutoka nchi za SADC pamoja na manaibu mawaziri. Tunaomba utapita hapa nyuma, tutasimama huko nyuma ya meza kuu, nyuma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. All ministers from SADC countries, please, and the deputy ministers.
Na mtazamaji wa Azam TV, asante kwa kuendelea kubaki nasi. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja hapa kutoka katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam, na kilichofanyika tayari ni uzinduzi rasmi wa maonesho ya 4 ya viwanda na biashara ya SADC, na zoezi lililofanyika ni makabidhiano ya uongozi kutoka kwa kiongozi anayemaliza muda wake kutoka Jumuiya ya Biashara ya SADC,
Pia naomba wakati picha inaendelea, SADC Secretariat will follow, please get ready. SADC Secretariat,
Charity Muya huyu kutoka Namibia akimkabidhi Shamte wa Tanzania. Na sasa ni picha pamoja.
thank you so much. SADC Secretariat, naomba sasa Secretariat ya SADC Okay, SADC Secretariat.
Sekretari ya SADC sasa anakwenda kupiga picha pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye katika mazungumzo yake amesisitiza juu ya swala zima la biashara ya pamoja, akionyesha kwamba biashara ya nchi za Afrika iko chini ikilinganishwa na mataifa mengine yaliyoendelea.
Alafu nitaomba wakati kutoka tutatoka upande ule wa kushoto. Naomba makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu pamoja na watendaji wote wa serikali jiandae.
Akitoa mfano Jumuiya ya Umoja wa Ulaya inafanya biashara baina ya mataifa yake kwa asilimia 60, wakati SADC ni asilimia 22 tu, na hii inamaanisha kwamba kuna haja ya kuimarisha uhusiano wa kibiashara baina ya nchi hizi za SADC.
Thank you so much. Naomba makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu pamoja na watendaji wote wa serikali. On your left hand side please. Makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu na watendaji wote wa serikali wakiwamo watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali zilizoko chini ya serikali na wale wa taasisi.
Hao ni makatibu wakuu kutoka wizara mbalimbali wakipiga picha pamoja na Mheshimiwa Rais.
Okay, tuanze na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu. Makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu.
Picha ya kumbukumbu katika mkutano huu ulioashiria ufunguzi wa maonyesho ya 4 ya biashara na viwanda SADC ambayo mwaka 2016 ilifanyika huko Eswatini, nchi ambayo zamani ilifahamika kama Swaziland, na mwaka 2017 ilikuwa Afrika Kusini. Namibia ilikuwa ni mwaka 2018 ambako ndiko anakotoka
Okay, asante. Naomba sasa watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali,
aliyekuwa kiongozi wa Jumuiya ya Biashara ya SADC Mwicharity Muya kutoka Namibia ambaye amemkabidhi shamte wa Tanzania.
ambassadors watafuata pamoja na viongozi wa taasisi za jumuiya za kimataifa.
Nakumbuka maneno ya Mheshimiwa Rais katika mazungumzo yake, katika hotuba yake alisisitiza kwamba tuuziane malighafi sisi kwa sisi
Ambassadors and representative from international agencies, please.
ili kuimarisha uhusiano wa kibiashara badala ya kununua bidhaa kutoka nje ya nchi.
Okay. Asante, ngoja hapo inatosha.
Na Mheshimiwa pia Rais alisisitiza kwamba mapinduzi ya viwanda
Asante, asante. Tunaomba sasa mtoke mkono wa kushoto.
ndiyo njia pekee ya kuleta maendeleo na kwamba hakuna njia ya mkato.
Haya, watendaji wengine tusogee. Ambassadors and representative from international agencies, please.
Na viongozi mbalimbali wa taasisi na makampuni ya kibiashara kutoka
Thank you. Ambassadors and representative from international
nchi mbalimbali za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini Afrika SADC wakipiga picha pamoja na Rais ili kuruhusu ratiba ya majadiliano kuendelea na pia shughuli pia ya maonyesho ambapo tunaarifiwa kwamba zaidi ya waonyeshaji 1000 kutoka ndani na nje ya nchi wapo hapa kuonesha biashara na bidhaa za viwanda, huku mataifa kutoka nje yakitajwa kuwa ni 172.
agencies, please. International organizations. Members of SADC Business Council, please get ready.
Hao ni waonyeshaji ambao wataonyesha shughuli zao za kibiashara na viwanda. Katika hotuba ya Rais alisisitiza kwamba sekta binafsi ama sekta ya viwanda bado haijafanya vizuri katika pato la taifa ambapo ni 10%, huko katika nchi za SADC sekta ya viwanda ikichangia 11% ya pato la taifa, wakati katika sura ya kidunia ni 3% tu, na kwamba Afrika itaendelea kuzalisha malighafi,
Members from SADC Business Council, please. Wakati huo, waheshimiwa wabunge mjiandae.
inaendelea kuzalisha malighafi zaidi, na mauzo ya nje kutoka Afrika yanakadiriwa kuwa ni 62% ambayo ni bidhaa ghafi tu, na hii inafanya wanunuzi kuwa ndio wenye nguvu ya kununua bidhaa kutoka nchi za Afrika ambazo bado hazijafanya vizuri katika kuongeza thamani ya bidhaa ambazo zinazalishwa hapa, na matokeo yake Afrika inazalisha kile ambacho haikitumii na pia inajikuta ikitumia kile ambacho haikizalishi, na hii inatokana na kutokuwa na viwanda ambavyo vinazalisha.
Thank you, Waheshimiwa wabunge. Naomba sasa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama mjiandae, msogee. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama tafadhali, baada ya waheshimiwa wabunge.
Lakini kubwa zaidi amesisitiza kwamba kuwapo kwa utitiri wa vikwazo, tozo na kadhalika katika mahusiano ya kibiashara inachangia kuzorotesha uhusiano wa kibiashara baina ya nchi za SADC, na kwamba sekta binafsi inapaswa kuwa mhusika mkuu wa kuendesha injini hiyo ya kibiashara baina ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC.
Wabunge wote, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Asante. Picha inayofuata ni wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Nikukumbushe tu kwamba mtazamaji, tunapoizungumzia SADC unaizungumzia jumuiya yenye historia. Wakati huo mwanzo kabisa nchi zilipambana kuhakikisha kwamba
Mheshimiwa Rais, kwa ruksa tutaomba Mzee Joseph Warioba na Mzee Joseph Mtitu wakiongozwa na mkuu wa mkoa na wenyewe wasogee kwa ajili ya picha ya ukumbusho,
kuna utawala wa demokrasia, ubaguzi wa rangi unapingwa na vitu kama hivyo. Na nchi zilizokuwa mstari wa mbele ilikuwa ni Angola, Botswana, Eswatini ambayo zamani iliitwa Swaziland, Lesotho, Msumbiji ambayo ni Mozambique, Tanzania na Zambia.
na Mzee Mzindakaya.
Na mwaka 1980
Wakati huo brass band sasa ya jeshi la polisi,
SADC ilianzishwa na nchi zilizokuwa mstari wa mbele zilikuwa Angola, Botswana, Eswatini, Lesotho, Malawi, Mozambique, Tanzania na Zambia. Na mabadiliko yakajitokeza mwaka 1992. Malengo ya SADC iliyokuwa ikilenga kupiga vita ubaguzi wa rangi na utawala usio wa kidemokrasia, sura yake ikabadilika baada ya nchi nyingi kupata uhuru, na sasa ikawa ni shughuli za kimaendeleo zaidi ambayo ndio SADC tunayoiona sasa.
naomba viongozi wa sekta binafsi Tanzania and all ministers from SADC countries please. Ministers from SADC countries please.
Wakati huo mwaka 1992 nchi wanachama wa SADC walikuwa ni nchi 10 ambao walikuwa ni Angola, Botswana, Eswatini ambayo ni Swaziland ya zamani, Lesotho, Malawi, Mozambique kwa maana Msumbiji, Namibia, Tanzania, Zambia na Zimbabwe.
Na viongozi wale wa sekta binafsi.
Na leo tunazungumzia SADC ya mwaka 2019 ambapo mwenyekiti sasa
Wakati huo naomba kamati ya maandalizi ya SADC mjiandae picha ya mwisho.
ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Tanzania ndio mwenyekiti wa SADC kwa sasa.
Wiki ya viwanda, kamati ya maandalizi ya SADC wiki ya viwanda, naomba mjiandae, itakuwa ni picha ya mwisho.
Nchi wanachama ni 16
Naomba msogee, msogee, msogee,
ambayo ni Angola, Botswana, Comoro ambayo iliungana na SADC 2017 na ikaanza rasmi kuwa mwanachama 2018, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Eswatini ambayo zamani iliitwa Swaziland, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritius, Msumbiji kwa maana Mozambique, Zambia, Seychelles, South Africa, Tanzania, Zambia na Zimbabwe.
tuwe karibu hapa. Kamati ya maandalizi tafadhali.
Hizo ndizo nchi 16 ambazo zinaunda Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC. Taasisi mbalimbali za kibiashara na makampuni mbalimbali wakipiga picha pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kutangaza rasmi kwamba maonesho ya biashara ya SADC, yaani maonesho ya 4, yamefunguliwa rasmi na yatadumu kwa siku 4
Asante. Naomba sasa kamati ya maandalizi. Kamati ya maandalizi.
hadi tarehe 9 ambapo mkutano rasmi wa SADC utaanza. Kwa maonyesho haya ni utangulizi kuelekea mkutano huu ambao utadumu hadi tarehe 18 ukiwaleta
Okay, sawa. Kamati ya maandalizi ya wiki ya viwanda. Naomba kamati ya maandalizi ya wiki ya viwanda.
pamoja marais wa nchi hizi 16 kujadili mambo mbalimbali ya uhusiano wa kibiashara na maendeleo baina ya nchi hizo wanachama wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC.
Twende tusogee kule mwisho, tusogee mwisho. Asante, asante. Haya, tunaweza tukatoka. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itifaki ya picha imeishia hapo, na kwa heshima kubwa sasa tutakaribisha tena brass band ya polisi kwa ajili ya wimbo wa AU SADC, na baadaye watamalizia na wimbo wa taifa la Tanzania. Brass band. Wakati brass band wanajiandaa, naomba tuchukue nafasi. Kiongozi.
Wa brass band tutakupa ishara wakati watu wamekwisha fika kwenye siti zao. Tutaanza na ile wa AU, alafu tutafuata wa SADC, alafu tutamaliza na ule wa taifa. Haya, sasa brass band tuko tayari.
Kinachoendelea.
Asante na makofi mengi kwa brass band. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wimbo wa taifa tumefika mwisho wa ratiba yetu. Namuomba sasa kwa heshima kubwa mwenyeji wako Mheshimiwa Innocent Bashungwa aweze sasa kukutoa katika ukumbi. Wengine naomba tuketi kwa ajili ya matangazo wakati Mheshimiwa Rais akiwa anaondoka katika eneo hili.
Shughuli rasmi inamleta Mkutano wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam ndio amefika tamati. Kazi yake kubwa ilikuwa kufanya ufunguzi ama uzinduzi rasmi wa wiki ya viwanda na biashara na ni wiki maonyesho ya 4 ya viwanda na biashara SADC ambayo yanautangulia mkutano rasmi wa nchi 16 zinazokutana Tanzania kama mwenyekiti wa SADC kujadili mambo mbalimbali ya mahusiano ya kibiashara na maendeleo baina ya nchi hizo mbili za SADC, mkutano ukifanyika hapa Tanzania.
Ministers, deputy ministers, permanent secretaries, deputy permanent secretaries, diplomatics, directors, chief executive officers, and the government institutions.
Maonyesho yanafanyika katika viunga viwili tofauti, ni hapa katika viunga vya Mwalimu Nyerere kwa maana ya ukumbi huu, lakini pia Karimjee jijini Dar es Salaam.
SADC Secretariat, naomba tutaelekea kwenye ukumbi unaitwa Kilimanjaro Hall, uko ghorofa ya 3 kwa ajili ya chakula cha mchana.
Kuna mabanda tofauti tofauti ya waonyeshaji zaidi ya 1000 ambao wapo hapa wakionyesha shughuli zao za kibiashara na viwanda na huduma pia mbalimbali.
Washiriki wengine wote tutakwenda hapo nje, ziko tent hapo, tutapata chakula cha mchana
Na hii ni nafasi ya Watanzania kunasa fursa ambazo zitatokana na ubunifu mbalimbali ambao utaonesha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa katika viwanda na biashara.
kwenye zile marquees, white marquees, Gymkhana Grounds, hapo ndipo tutakwenda kupata chakula cha mchana. Baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Asanteni sana, naomba tufuate utaratibu huo. Brass band.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Azam TV
Yes, protocol officers please, tunaomba muwaongoze sasa wageni, mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu pamoja na waheshimiwa mabalozi na viongozi wengine mbalimbali wa serikali kuelekea katika eneo ambalo tumelitaja.
kwa kuendelea kubaki nasi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko katika viunga sasa vya maonesho ambako ndiko shughuli inaendelea, wakati akifunga funga
Kwa sasa tunaomba itoshe kusema tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza, alafu tutakutana tena baada ya lunch.
shughuli ikifungwa, kwa maana yeye kuendelea na ratiba nyingine ili kuruhusu ratiba nyingine ya majadiliano kuendelea huku maonyesho yakiendelea kufanyika kwa siku hizi nne.
Asanteni sana.
Ni kushukuru sana mtazamaji, endelea kubaki nasi, tutakuwa nawe kwa muda wote wa mkutano huu wa SADC, mkutano wa 39, lakini maonyesho ya 4 ya SADC. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sindigea, timu nzima ya Azam iko hapa.
Shemeji unakataa ngekewa hiyo.